Mtumishi, za saizi?
Za saizi ni Yakobo 1:27.
Sawa sawa, kwema lakini?
Hakuna kwema zaidi ya kuishi sawa sana neno la Mungu.
Nini maana ya kuishi sawasawa na neno la Mungu?
Kuishi sawa sana neno la Mungu inamaanisha ni kuishi bila milango ya fahamu ulionayo.
Mtumishi, inawezekanaje kuishi bila milango ya fahamu?
Ni kwepesi sana, yote yanawezekana katika yeye atutiaye nguvu. Sikia, kwa mwanadamu hakuna jambo ambalo linawezekana, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Kuishi bila kutumia milango ya fahamu ni kuamua kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Kuishi sawa sawa na neno la Mungu ni kitendo cha kuliruhusu neno la Mungu liumiliki mwili wako. Mfano, kama vile mbuzi bila kumfunga kamba ni lazima atakukimbia, kwa maana ameumbwa ili akimbie, na akili yake yote mbuzi ni kukimbia. Kwa hiyo ukimfunga kamba mbuzi ama ng'ombe ama mnyama yoyote, uwe na uhakika yule mbuzi atatembea sawa na ule urefu wa kamba yake. Mfano wa pili, mbuzi na mwanadamu wanafanana sana. Sikia, mbuzi ukimwekea majani muda wote anapenda kula. Ndivyo alivyo mwanadamu. Mwanadamu kufanya dhambi kwake ndio utaratibu wake, kwa sababu ndiyo asili yake. Pale tu alipomwacha Mungu katika bustani ya Edeni, dhambi ikamfuata na akapata kiu ya kutenda dhambi. Kwa hiyo kiasili mwanadamu kutenda dhambi ipo katika mwili wake, ila neema imetolewa, nayo neema ni kuishi bila milango ya fahamu, kwa sababu milango ya fahamu ndiyo inasababisha dhambi. Kama nilivyokuambia, kuishi bila milango ya fahamu ni kuishi sawa na neno la Mungu. Unaishi sawa na neno la Mungu ili neno la Mungu liwe kamba, kama vile mbuzi anavyofungwa kamba ili asiende umbali. Kwa maana ukimfunga mbuzi kamba, na kuhakikishia yule mbuzi atakuwa na kiu ya kuzunguka zunguka na kuikata ile kamba, hatapumzika muda wote, atatembea na kuzani kamba ile itakatika. Ndivyo ilivyo neno la Mungu. Ukiliruhusu neno la Mungu likufunge, binadamu muda wote, hata akiwa na kiu, ile kamba itamrudisha, kwa maana ile kiu haitoki pasipokuwa neno la Mungu.
Mtumishi, nini maana ya kiu?
Kiu ni tabia ambazo zinapelekea dhambi, na hizo tabia huwa zinafanywa mara kwa mara na kuufanya mwili uwe mojawapo wa chakula chake, kama mtu alavyo chakula. Moja kati ya kiu, pornography, pombe, madawa ya kulevya ni moja kati ya kiu.
Mtumishi, inawezekana kweli kutoka katika hizo kiu?
Kwa mwanadamu peke yake haiwezekani, na pia kwa Mungu peke yake haiwezekani. Kinachotakiwa ni juhudi ya mtu jumlisha nguvu za Mungu, muujiza lazima utokee na kuhakikishia.